Niko na mwananchi lakini pia niko na mwana Lunyasi, mshabiki wa Simba pamoja na shabiki wa Yanga. Bana, mlishinda 5 kule Geita.
Kwa Simba kufunga tano ni kitu cha kawaida tu. Hata huyo mwanajiita mwananchi alishakula tano. Kwa hiyo kwa tano sio kitu cha ajabu kwa Simba, kitu cha kawaida tu tano, labda ukisema swala lingine.
Kwa 5 kawaida kwenu.
Yaani kawaida, mimi sioni ajabu yani Simba kushinda tano, kwa sababu tayari ameshafanya hivyo mara nyingi tu kushinda tano. Na kwa tano yani ni kitu ambacho Simba anaenda anajua yani anaweza kushinda hata 10. Hata 10 anaweza. Sema tu kwa sababu kuna mtu tulishamfunga tano, tunaishia pale pale tano, tusiongeze zaidi.
Hamtaki kuongeza kwa sababu pengine labda mwanze kuongeza kwake.
Tunataka tuongeze kwake.
Inawezekana.
Kama iliwezekana tano, watu walisema haiwezekani, lakini ikawezekana tano. Sasa kwa nini ishindikane zaidi ya tano?
Pengine hizo tunaweza kumdorokea Kagera, mnaelekea kanda ya Ziwa kule Bukoba.
Sina wasiwasi kwa mechi ya Kagera, sina wasiwasi kabisa. Najua ushindi utapatikana, lakini sijui goli ngapi, lakini ushindi utapatikana.
Mwananchi, mbona kama umeangalia pembeni hujamsikiza maneno yake huyu bwana?
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Tena.
Bado tuko kileleni, hata angeshinda goli 100 asingetutia pressure aina yoyote. Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, nikiwa ni mshabiki wa klabu hiyo ya Yanga. Angalau leo tunakinukisha au timu yangu inakinukisha hapa ndani uwanja wa Mkapa dhidi ya Coast. Coast ni timu ya nyumbani, lakini hatuna huruma. Wametaka wenyewe, walikuwa wanaomba wakutane na Yanga, ngoja wakutane nao tuwaone. Akishinda Coast sawa, lakini Coast ni timu ya nyumbani, lakini hana uwezo wa kumfunga Yanga, ila atakachokutana ndio iko iko. Kwa hiyo nawapongeza ndugu yangu wale wa magoli ya kurusha na mkono 5.
Wapi hao tena?
Hawa sijui watoto wa timu, maana baba hawana mama hawana, wapo wapo tu.
Na baba tena.
Sasa baba ametukataa. Baba angalia mapambano tangia anaanza kuidhamini Simba. Tukimzungumzia anajulikana bosi mkubwa nani wa Simba. Mdhamini alikuwa mwenyekiti Mo. Mo tangia anaanza kuidhamini Simba hajapata faida yoyote wala maslahi yoyote, mpaka amefika hatua amejiuzulu, akasema nitabaki kuwa kama mshabiki au kama mwanachama wa klabu hiyo, kwa sababu nimeona kama napoteza pesa afu sipati faida yoyote, timu inacheza inavyojua. Lakini angalia udhamini, amedhamini pambano ngumi la ngumi, pambano moja tu alipata maslahi, akarudisha pesa yake tangia alivyosajili Simba, pesa yake amerudisha. Hivi la kesho kutwa tena akicheza, hiyo ni faida yake. Hela yake yote aliyowasajili wachezaji wa Simba, aliyodhamini timu, asharudisha kwa pambano moja la ngumi.
Unadhani ni kwa nini Coastal Union wanaitamani sana Young Africans?
Wanaitamani kwa sababu si wanajua ndio timu bora.
Awe.
Yanga ni timu kubwa, huwezi kuifananisha. Siku zote hata mimi mwenyewe ni mama, lakini unashangaa mwanangu huyo anaenda Ulaya. Mimi mama niko hapa hapa Tanzania. Lakini ule wakaenda, ataenda kwa umaarufu tu. Kwa hiyo sishangai hao kusema amepanda ndege, sijui ameenda Ulaya, sijui amekutana na kina Messi, Ronaldo, sijui akina nani. Hizo ni propaganda. Waache waende wanakotaka. Si bado tutabaki kuwa Tanzania.
Kwa Tanzania. Bana wanasema hivi, simu ya Mayele juzi aliopiga hapa dhidi ya polisi haijapokelewa.
Amempigia nani?
Anasema alikuwa anampigia rafiki yake Moses Phiri.
Sio kweli.
Mtu ambaye anaongozana hivi anakimbizana naye kwenye mbio za ufungaji wa magoli.
Kwanza Moses Phiri ashindani na mtu kwa magoli. Yeye anacheza ili aipatie Simba timu yake ushindi. Ashindani na mtu kwa magoli. Mwisho wa siku ligi imeisha, ataangalia na magoli mangapi, lakini ashindani na mtu. Yeye anashindana kusaidia Simba ishinde, ipate pointi 3, lakini ashindani na mtu.
Ashindani na
Sasa
Nilikutana na wananchi wanaambia tumepiga simu kwa nini hujapokea huko Geita.
labda kama wenyewe wanashindana, okay sawa, tutamwambia bwana kuna mtu anashindana na wewe, lakini yeye ashindani.
Mtamwambia.
Tutamwambia bwana kuna mtu anashindana na wewe, lakini yeye ashindani na mtu. Yeye anacheza mpira, nafasi ikipatikana anafunga, nafasi ikipatikana anatoa pasi, mtu anafunga, lakini kikubwa ni pointi 3, Simba isonge mbele, lakini ashindani na mtu.
Sawa, tumalize kwako. Leo Coastal akipona pona, mnamwambiaje?
Kwanza Coast, kama alivyokuambia, Coast ni timu ya nyumbani. Kwanza nawapa pole kwa timu anaokutana nayo. Kidogo angekutana hata na hawa marafiki zake, maana stawi lake hawa sijui akina Babla, sijui akina Mo, mimi siwajui.
Rafiki yake ni nani?
Kama hivyo anavyodai kama Mayele ashindani na mtu. Wewe ukija kuangalia katika kikosi ya wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi striker nani? Zaidi ya Moses Phiri. Sasa mimi unamuona Mayele hata akikosa goli bado wachezaji wako wewe angalia mpaka mabeki wana magoli. Hantajie kwa Simba mabeki wangapi wana magoli? Si imebaki tu kidogo sasa hivi tunatoboa Diala naye anaenda kwenye nyavu muda wote.
Aise?
Sasa ulizani Mayele anaweza akashindana na mtu yoyote? Ashindani na mtu ile ile simu ya juzi aliyoshinda goli. Ye kapiga, wewe mwanangu Moses wapi hiyo mimi nishatoboa.
Wewe fanya haraka uvuke, mimi nishavuka, wewe uko wapi? Si unajua watu wakiwa kwenye maandamano. Sasa ndio wameshindwa, kafia njiani. Kwa hiyo kwanza napongeza timu yangu. Kwanza Yanga ni nzuri kwa timu nzima, kikosi cha Yanga chote kizima, pamoja na viongozi, pamoja na timu yangu. Lakini Coast leo, naomba sana pole ndugu yangu humo ndani, maana amekanyaga. Yaani bora angecheza hata na KMC humu. Bora angeomba hata twende hata tukacheze, hata angetoa Yanga sehemu nyingine.
Shukrani sana, tumemaliza.
Sasa hivi sio Yanga, hata hao wenyewe Simba. Yani kwanza ukimzungumzia Simba kama unazalilisha. Maana Yanga sasa hivi atakiwa ongee na Azam, Simba atakiwa ongee na Singida ndio marafiki zake.
Sawa bana, shabiki wa Mwananchi amemaliza hapo, lakini pia wa Simba naye amemaliza hapo, anasema kwamba wao hawashindani. Moses Phiri yeye anafunga kwa ajili ya Simba tu. Zaina Mohamed hapa, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.